Baada ya muda mfupi, kulingana na taarifa iliyotoka masaa machache yaliyoweza kupita huko nyuma, kwamba kuhusiana na taarifa ya aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kujiuzulu katika nafasi ya mtendaji mkuu katika klabu hiyo. Kulikuwa na minong'ono mingi sana na kulikuwa na sintofahamu, watu kama vile imeshangazwa baada ya kutoka taarifa hii kwamba Barbara Gonzalez amejiuzulu katika nafasi hiyo ya kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Baada ya kuwa minong'ono mingi na watu wakiwa wanajiuliza maswali mengi, mbona kama imekuwa ghafla sana kwa Barbara Gonzalez kujiuzulu katika klabu hiyo ya Simba. Leo asubuhi majira ya saa 2 kamili za asubuhi kulikuwa na picha zikisambaa huko mtandaoni, hususan mitandao mbalimbali ya Instagram na mitandao mingine. Katika mitandao hiyo ikiwa inamuonesha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mheshimiwa Abdallah Try Again akiwa na rais wa shirikisho la mpira duniani Infantino, kama vile walikuwa wanasalimiana. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi, kwa nini Try Again akiwa na rais wa FIFA Infantino ni kama vile kuna jambo likiwa linaendelea. Tukirudi nyuma kidogo, baada ya kusoma barua aliyoiandika mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, ikiandika kama ifuatavyo. Kuna kipengele viwili ambavyo Barbara Gonzalez ameweza kuviainisha na kama sababu kubwa kwa upande wake ni kama hii ifuatavyo. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili ambayo Barbara Gonzalez ameona sababu hizi mbili ni muhimu kwa kujiuzulu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Ninukuu kile ambacho alichokiandika Barbara Gonzalez, zile sababu ambazo yeye alizoziona kwamba ni za msingi na mpaka kujiuzuru katika nafasi hiyo. Sababu ya kwanza, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi inayotarajiwa kwenda kuchaguliwa siku za hivi karibuni katika uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwengineko. Tukiendelea kustick hapa hapa kwenye sababu mojawapo ambayo aliyoiona Barbara Gonzalez kujiuzulu katika nafasi hiyo ya mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ni kuhusiana kutoa nafasi ya bodi mpya ya wakurugenzi itakayoenda kuchaguliwa siku za hivi karibuni katika uchaguzi mkuu. Barbara Gonzalez ameona sababu hii ni muhimu yeye kupisha uongozi mpya utakaoenda kuchaguliwa siku za hivi karibuni katika uchaguzi mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Na sababu ya pili, Barbara Gonzalez ameiona kwake yeye ni sababu ya msingi ni kujipa nafasi kutimiza ndoto na fursa nyingine huko kwengineko. Ukumbuke siku na miezi kadhaa iliyopita huko nyuma, Barbara Gonzalez amechaguliwa kuwa kama mjumbe katika shirikisho la mpira barani Afrika. Siku za hivi karibuni tu Barbara Gonzalez amechaguliwa kuwa kama mjumbe wa leseni katika shirikisho la mpira hapa Afrika. Tukiendelea kustick hapo hapo kwenye kurasa wa Barbara Gonzalez, kile ambacho alichokiandika kwenye kurasa yake hapo jana, leo nilikwambia asubuhi kulikuwa na taarifa iliyokuwa ikimuhusu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Try Again kuonekana kushikana mkono na rais wa FIFA Infantino. Ninukuu kile ambacho kilichoandikwa kwenye kurasa wa Instagram wa Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, vile ambavyo alivyoandika. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salimu Try Again amepokea mwaliko maalum kutoka shirikisho la mpira duniani FIFA kwa ajili ya mafunzo maalum ya viongozi wa mpira duniani, ambapo kwa Afrika wamechaguliwa viongozi watatu kutoka klabu tatu, na Try Again amebahatika kuchaguliwa katika mafunzo hayo. Session ya kwanza ambayo Try Again ataenda kujifunza huko ni kuhusiana ya session ya kwanza ambayo katika mafunzo hayo imefundishwa na Ferran Soriano ambaye ni CEO wa klabu ya Manchester City huko England, London. Session ya pili imefundishwa na Daniel Levy ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Tottenham Hotspur huko nchini Uingereza, na session ya tatu imefundishwa na Arsene Wenger ambaye zamani alikuwa ni kocha wa klabu ya Arsenal the Gunners, na session hiyo ikifundishwa na Arsene Wenger ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya FIFA. Na session ya nne imefundishwa na Miguel Angel Marin ambaye ni CEO wa klabu ya Atletico de Madrid ya kule nchini Hispania. Sasa kulikuwa na minong'ono mingi sana baada ya kuonekana kwa picha hii ya Try Again kuonekana na rais wa FIFA Infantino. Ni kwa nini? Mbona kama vile kuna kuwa na sintofahamu? Lakini kuna wengi walisema kwamba okay, tunaelewa sababu iliyomfanya mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Barbara Gonzalez ya yeye kujiuzulu, kumbe kuna nafasi ameikosa katika kwenda kujifunza masuala ya uongozi huko nchini Qatar. Sasa unajua tena maneno ya Watanzania na hususan mashabiki wa Wekundu Msimbazi Simba ni kama vile wamesutushwa na ile maamuzi aliyoyachukua Barbara Gonzalez kujiuzulu katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Sasa watu wakaanza kuunganisha herufi na kusema kwamba Try Again ndiye sababu kubwa aliyomfanya Barbara Gonzalez kujiuzulu katika nafasi hiyo ya utendaji mkuu katika klabu hiyo ya Simba. Try Again yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ikiongozwa ikifuatiwa na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu, na pia Barbara Gonzalez ndiye aliyekuwa mtendaji mkuu katika klabu hiyo. Try Again mpaka hivi sasa yupo huko nchini Qatar pamoja na rais wa FIFA Infantino wakiwa wanaendelea katika mafunzo mbalimbali jinsi ya kuziendesha vilabu, jinsi ya kujua utaratibu na ile muktadha ambao utakaofanya klabu iwe kubwa na kujulikana katika pande zote za dunia. Sababu iliyomfanya Barbara Gonzalez kujiuzulu katika nafasi hiyo inavyosemekana ni Try Again ambaye yeye walikuwa wanagombania fursa ambazo zilizokuwa zikitokea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sisi macho yetu ni kazi yetu ni kuwatazama na kile ambacho kinachotokea na yale ambayo yanayoendelea kujiri huko Tanzania na hata kuwe pembezoni mwa nchi ya Tanzania. Popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, kazi yetu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Tusubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari zile ambazo ilikuwa kwanza kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari za kimichezo kutoka hapa Ink Media. Chao.